Mifumo ya minada hii nataka niifuatilie kwa kina, na wizara kupitia kitengo chetu eneo hili lazima tu improve, na mimi nauchukua ushauri wa mbunge kufanyia kazi, kwa sababu tushapata malalamiko mengi yanaonyesha kwamba kuna kukata na kutokata, kuna madini yanayokwenda nje na ya ndani, lakini gharama za minada, bei tungeweza kupata bei kubwa, lakini kuna ukomo umewekwa na watu ambao tuna collaborate nao, na hasa ile taasisi, ingawa mmejisifu kwamba mko smart sana, lakini mimi na uzoefu wa minada.
Council.
Hata huko kwetu tulikotoka kuna mnada wa korosho, wanaushirika ndio wanaiba kwa kushirikiana na wanunuzi. Sasa na nyinyi ndio wanaushirika, wanunuzi ni hao. Hapo lazima mnanania hapo. Kwa lazima tufuatilie hiyo nini. Alafu tukigundua tuna nani vile. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunalifanya taifa likose kwa sababu ya interest ya mtu mmoja mmoja. Na lazima ile timu iwe na watu waaminifu. Na ikiwezekana makundi haya yanafanywa vetting. Na tunapogundua kama kuna dosari lazima tufanyie kazi. Hili mimi nataka kulifanyia kazi, swala la manunuzi, minada yenyewe, na ikiwezekana hata ushauri wa mbunge kwamba siku moja tuchukue madini tuilete hapa public. Tuilete hapa Dar es Salaam, wanunuzi wote waje hapa, alafu tusikie. Tutamonitor, tutakuja kwenye mnada tutasikiliza. Mkuu wa mkoa amepata nafasi minada miwili, na sisi pia tupate nafasi ya minada miwili. TRA, kamishna wenyewe uende kwenye mnada, waziri wa fedha ujiridhishe siku moja karibia kwenye mnada uone kama exercise iko open au kuna kamchezo kanapita. Maana hata kule sisi tumeamua sasa sanduku la kubidi likakae polisi. Kwa sababu ukiwaachia wenyewe usiku wanafungua, wanarekebisha mikataba alafu wanafunga tena. Kwa sababu fungua na kanazo mwana ushirika. Saa 6 usiku wanarudi anatafuta bahasha zote. Ile kampuni anayoitaka ile wanaandika tena bei kama itakuwa haija qualify wanaipeleka pale, alafu anaongeza senti 5 tu. Sasa mwekezaji, kuna shida kubwa ya mahusiano. Zile kelele siku ile ni kwamba hakuna mahusiano. Kwa hiyo mnatakiwa hasa huyo meneja mahusiano wa kampuni ajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua uwepo wenu, wananchi wanajua shughuli mnazozifanya, lakini wananchi washiriki kwenye ulinzi wenu wa kampuni yenu. Maana yake lazima muwe na mahusiano mazuri na wananchi wanaozunguka. Anzeni na halmashauri yenyewe ili kupitia baraza la madiwani liwasemee vizuri kwa kushiriki kwenye ile CSR ambayo pia itakuwa ina indicate kazi zenu mnafanya, lakini watu hakuna anayetangaza. Sehemu kubwa watu wanakasirika tu, kwa hiyo hayupo anayejua kama mnatoa bati, mnajenga, kwa sababu ya mahusiano yaliyopo si mazuri.